Ulichelewa kujifunza kipindi cha ukuaji wako, basi utakapofanikiwa kupata uzao wako hakikisha kwamba unakifunza mapema ili nacho kisichelewe kuyajua kama vile ambavyo ulichelewa. Kuwa mjanja unapoenda pale Dodoma, basi usiende ukaanza kuwaza ninafikia wapi, nitalala wapi, nina gari nitalipaki wapi, nitakula wapi chakula kizuri. Basi yote hayo yanapatikana pale 5G Hotel Dodoma. Kokote ambapo utakuwa unaenda afu unawaza pa kupumzika, basi utaenda pale 5G Hotel.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.
Hello, mambo vipi mtazamaji wetu wa Kemgongo TV? Karibu sana siku ya leo ya Januari 12, 2026 katika kipindi chetu kizuri kabisa cha Kutoka Magazetini. Ninaitwa Olivia Moses, niko hapa leo kukuendelezea ili gurudumu mpaka pale tutakapotamatisha. Bila kusahau nyuma ya kamera pale tunaye director Majani. Kwa kwanza kabisa naanza na gazeti la Uhuru, tunaambiwa onyo la Rais Samia la waibua wahadhiri. Ndiyo. Utaipata hiyo habari kwenye kurasa namba 2. Nasema alilotoa hivi karibuni kwa wanaojaribu kuvuruga amani, wampongeza kwa msisitizo wake. Yaelezwa kuwa sehemu yoyote yenye amani huvutia zaidi wawekezaji kuwekeza. Kurasa namba 2 utaipata hapo. Lakini pia tunaambiwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba akisalimiana na msaidizi kwenye lugha picha hapa, msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Mashariki ya Pwani Luiza hapo, baada ya kushiriki ibada ya Jumapili katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT Tanzania, usharika wa Azania Front jijini Dar es Salaam. Habari picha hapo yuko Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba pamoja na huyo askofu msaidizi. Habari hiyo utaipata kwenye kurasa namba 8. Tunaambiwa bosi TRA awapa salamu zito wanaokwepa kodi. Ndiyo, utaipata hapo kwenye kurasa namba 9 kwenye gazeti la Uhuru. Wasomi wadokeza chanzo wanafunzi kuandika matusi. Utaipata hiyo habari kwenye kurasa namba 2. Kwenye ripoti maalum kwenye gazeti hili hapa la Uhuru tunaambiwa upandikizaji mimba warejesha tabasamu. Upande wa afya hapo, hospitali ya taifa Muhimbili yaanzisha huduma ya upandikizaji mimba. Daktari bingwa asema huo ndio mwarobaini wa kilio cha muda mrefu. Utaipata habari hiyo kwenye kurasa namba 6 na namba 7. Dosari za mwokoa kunyongwa hadi kufa. Ehe, nani huyo? Utaipata kwenye kurasa namba 19 kwenye habari hii kwenye gazeti hili hapa la Uhuru. Lakini pia kwenye kurasa za nyuma za gazeti la Uhuru tunaambiwa hapa kwenye habari za michezo, Azam FC yaipania Yanga Mapinduzi. Ndiyo, Azam FC itachanua na Yanga kesho katika fainali ya taji hilo itakayopigwa uwanja wa Gombani Mpemba huko. Ndiyo, katika ripoti maalum tunaambiwa Chamudata, amani ni tunu ya taifa letu. Utaipata habari hiyo kwenye kurasa namba 23. Stars na matumaini makubwa AFCON 2027 utaipata kwenye kurasa namba 12. Lakini tunaambiwa Semunyu na ndoto ya kuandaa pambano Kiduku na Mwakinyo utaipata kwenye kurasa namba 22. Kwa kumalizia zaidi kwenye gazeti la Uhuru kwenye kurasa za upande wa michezo tunaambiwa saa 10:30 jioni, muda ambao Yanga na Azam FC zitachuana. Nimalizia kwa kusema Arsenal yatakata FA 2. Nimemalizana na gazeti la Uhuru na nimeshika hapa gazeti la Habari Leo. Ndio tunaambiwa hapa Mwinyi aanika mafanikio. Yamo muungano, maji, afya, udhibiti rushwa ni yaliyochagizwa na mapinduzi miaka 62, aachia huru 17. Utaipata kwenye kurasa namba 7 hapa.
Hapo tunaambiwa sera ya msaada wa kisheria mbioni kutungwa, utaipata kwenye kurasa namba 4 kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini tunaambiwa matatizo 645 ya vijana yashughulikiwa, ni serikali ndani ya Disemba, yamo ajira, ardhi na mikopo, utaipata kwenye kurasa namba 2 kwenye gazeti hili hapa la Habari Leo. Tunaambiwa shule zafunguliwa kesho, bilioni 210.8 zaagizwa kwenye elimu, zaingizwa kwenye elimu, kurasa namba 3. Tume ya Jaji Chande ya baini wengi wanaofurahishwa na vurugu. Utaipata kwenye kurasa namba 2. Mageuzi ya kidijiti, serikali yaipaisha Tanzania kimataifa, kurasa namba 8. Toleo maalum ya miaka 62 ya mapinduzi Zanzibar, utaipata hapo pia kwenye kurasa namba 3 kwenye gazeti la Habari Leo. Kwenye kurasa za nyuma kabisa kwenye gazeti la Habari Leo leo tarehe 12 ya mwezi wa kwanza tunaambiwa Azam yaitisha Yanga mapinduzi. Kwenye kurasa namba 3 utaipata habari hiyo. Tenga akoshwa maandalizi AFCON 2027. Vita ya Afrika Kaskazini Magharibi nusu fainali AFCON 2025. Pitia hapo kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini tunaambiwa Msuva ataka wachezaji Tanzania kwenda nje, kwenye kurasa namba 23 utaipata hapo. Pia kwenye hili gazeti la Habari Leo upande wa michezo kuna ratiba ya AFCON 2025 nusu fainali Jumatano Januari 14, 2026 kuna Senegal atacheza na Misri saa 2 kamili usiku, lakini pia Nigeria atacheza na Morocco saa 5 kamili usiku. Nimemalizana na gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini pia leo nimeshika hapa gazeti la Mwanaspoti, tunaambiwa nileteeni mashine hizi muone. Leo bwana Jumatatu kuna mechi ya Liverpool pamoja na anachuana na Barnsley hapo saa 4:45 usiku uwanja wa Anfield. Yanga yafunga hesabu kibabe. Ndiyo. Okello aiwai fainali Zenji waliosepa kikosini hawa hapa, utawapata hapo kwenye kurasa namba 2 kwenye gazeti la Mwanaspoti. Tunaambiwa kocha Chelsea ataka njia za Fegi, utaipata hapo kwenye gazeti la Mwanaspoti. AFCON ni moto. Wema Lulu Diva wafikia pabaya, burudani hapo. Nne kali za mapinduzi zote hapo utazipata kwenye gazeti la Mwanaspoti. Yalikuwa hayo tu kwa siku ya leo kwenye upande wa magazeti. Neno langu kwa siku ya leo bwana ni hili hapa. Nataka tu nikwambie katika yale ambayo ulichelewa kujifunza kipindi cha ukuaji wako, basi utakapofanikiwa kupata uzao wako hakikisha kwamba unakifunza mapema ili nacho kisichelewe kuyajua kama vile ambavyo ulichelewa kujua. Yalikuwa yangu tu hayo kwa siku ya leo. Ninaitwa Olivia Moses hapa studio, lakini pia usisahau kuwa mjanja unapoenda pale Dodoma, basi usiende ukaanza kuwaza ninafikia wapi, nitalala wapi, nina gari nitalipaki wapi, nitakula wapi chakula kizuri. Basi yote hayo yanapatikana pale 5G Hotel Dodoma. Kokote ambapo utakuwa unaenda afu unawaza pa kupumzika, basi utaenda pale 5G Hotel. Tunaye director Majani nyuma ya kamera hapo. Nikutakie siku njema na wiki njema kabisa. Tukutane siku ya kesho tarehe 13 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2026. Uwe na siku njema pia.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.